Khilafi al-aimma. Tunaendelea na saumu kidogo, habari za saumu. Faslu wasema hii, angalia mada zinazohusiana kidogo. Namba 113 katika ukurasa kama zafanana. Watafaqu ala anna almusafira walmaridha, wameafikiana wanazuoni wote kwa pamoja, wanazuoni wanne wote, ala anna almusafira, kwamba mtu mwenye kusafiri, walmaridha alladhi yurja buruhu, na mgonjwa ambaye kwatarajiwa kupona, wameafikiana kwamba yubahu lahum alfitru, wahalalishwa kwa wao kufungua. Fa in sama, wakifunga saha, lakini yasihi. Tayeb. Wanazuoni wote wanne wameafikiana kwamba msafiri na mgonjwa ambaye atarajiwa kupona, hawa sheria ya wahalalishia kufungua. Msafiri na mgonjwa hivi ambaye atarajiwa kupona kwake, halali kufungua, waweza wakafungua wasifunge. Lakini fa in sama, wakifunga je, saha umesihi. Fa in tadarara, ikiwa wanapata madhara wakifunga, lakini wapata madhara kwa kule kufunga, huyo msafiri au mgonjwa huyo anayetarajiwa kuweza kupona, basi wakifunga ikiwa wapata madhara, kuriha ya kuruhisha makruh. Haya, wana wakala baadhi ahli dhahiri, wanasema baadhi ya ahli dhahiri wale wanazuoni wengine wanasema la yasihu saumu fi safari, somo katika safari haisihi kabisa. Asema pia wajihuo huko pia kwamba safari mtu saruhusiwa kwamba maana yake sasa mbona wafunga? Basi ukifunga sema haisihi somo kabisa, pia wajihuo huko. Wakala al-Auza'i, mwanachuoni huyo asema alfitru afdalu mutlaqan, kufungua katika safari mtu ni bora kwa itlaq, kufungua kuliko kufunga. Maanake yote jamani, kwetu nadhani tuligusia kidogo. Mungu asema hii dini hatukujalia tabu, ad-dinu yusrun, ni nyepesi. Sasa ili isiwe na tabu, basi zile ruhusa zitumike. Ruhusa ikiwa imetolewa, basi itumike ile ruhusa. Mfahamu? Kwa hiyo tunasema kufungua ni afdal mutlaqa, ni bora zaidi kuliko kufunga. Hata ukifunga kwa vyovyote vile, safari tunavyosema ni tabu tu kile ilivyo. Safari Mtume ameisifu kwamba ni kutoka watu na adhabu. Kwa hiyo sasa basi msifunge muda wa safari. Haya, tuache hivyo kwanza, hapo tutakuja kuuliza hapo tukifikia kwenye kuuliza. Sasa waman asbaha saiman, mtu ambaye amepambazukiwa kumekucha asubuhi, mwenyewe alikuwa amshanuia afunga masafara, kisha sasa ndio akazusha safari. Sasa baada ya asubuhi kumekucha, unaona niende wapi kule Korogwe wapi huko, basi na alishapambazukiwa akiwa mfungaji, lam yajuzu lahu alfitru inda thalatha, huyo hakujuzu yeye kufungua mbele ya watu wote watatu, wanazuoni watatu, isipokuwa mmoja tu. Ona, huyu alipambazukiwa akiwa swaima, hakulalia safari. Kesha baada ya hapo ndio ikamzukia safari sasa. Sasa sema huyu lam yajuzu lahu alfitru, hakujuzu kwake yeye kufungua inda thalatha. Wakala Ahmad, wanne ni huyo sasa. Ahmad yeye katika hao watatu ambaye yeye hasemi kama wenzake, asema yajuzu.
Yajuzu pia. Si safari bwana.
Eh.
Basi sema yajuzu. Yajuzu kufungua pia. Wakhtarahu al-Muzani, na amekhtari kauli hiyo Muzani. Muzani ni mwanafunzi wa Imam Shafi huyu, ambaye kwamba ndiye alitawanya sana madhehebu ya Imam Shafi.
Shafia. Mm. Mm.
Muzani huyu
Mm.
mwanafunzi wake Imam Shafi. Haya, wa idha qadima al-musafiru muftiran, akifika mtu mwenye kusafiri, kafika hiyo safari aliyokuwa enda, kadima musafiru muftiran, amefika hali ya kuwa amefungua yeye, akatumia ile fursa kwamba hakufunga sasa, lakini kafika ile safari sasa, hiyo hali yake
Mm.
zuia hapo kwanza, maanake majambo yatakuja mengi yani kwa pamoja. Sasa sisi tukapotezana tena.
Sawa.
Wa kwanza huyu msafiri amefika hali ya kuwa amefungua, lakini safari itafika.
Mm. Mm. Ndio.
Au bali almaridhu, au mgonjwa kapona, amepata nafuu kabisa.
Mm.
Alikuwa mgonjwa kweli, ikamfanya mpaka asifunge.
Mm. Mm.
Sasa kapona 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 kabisa, najua bado. Au balagha sabiyu, au kabaleghe, mtoto mdogo, ilikuwa kafungua kwa maana mtoto mdogo, lakini sasa kabaleghe, kabaleghe saa 7 saa 6, unaona.
Mm. Mm.
Au aslama alkafiru, alikuwa ni kafiri, halazimiki na kufunga mwenyewe, kaja silimu, kasilimu saa 6 au saa 8 asilimu.
Mm.
Kwa hiyo sasa kishaingia katika taklifu, maana kishakuwa Muislamu sasa.
Mm.
Yazuieni hayo, jambo ni moja tu.
Sawa sawa. Mm.
Au tahuratil haidhu, au mwanamke alikuwa na hedhi, kwa hiyo wanawake wa hedhi si hawafungi, kwa hiyo hakufunga kwa vile kuwa alikuwa yuko katika hedhi, sasa katoharika.
Naam. Mm.
Wote hao fi athnai nahari, katikati ya mchana, huyo mwanamke, huyo kusilimu kwa kafiri, huyo balagha sabiyu, huyo bali almaridhu, fi athnai nahari, katikati ya mchana.
Mm. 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 Yule msafiri. Mm.
Je, aendelee kula?
Mm.
Anasema lazima humu imsaku baqiyati nahari, unawalazimu hao kujizuilia baki ya mchana.
Mm.
Inda Abi Hanifa, lakini kwa Abi Hanifa wa Ahmad na Ahmad, watu wawili hawa wasema lazima wajizuilie watu hao tena sasa, maana sasa washaingia katika taklifu.
Mm. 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 Mm.
Wakala Maliku, ama Imam Malik watatu huyo asema yustahabu tu, yapendekeshwa tu kujizuilia, si lazima, lakini yapendelewa tu.
Mm. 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 Mm.
Wa huwa, na hiyo kauli hiyo ya Imam Malik ambayo ni yustahabu, al-asahu min madhhabi Shafi'i, ndio ilo sahihi zaidi katika madhehebu ya Imam Shafi'i.
Mm. Mm.
Ndio tumeshamaliza maimamu wanne hao, unasikia hiyo
Mm. Mm.
dhahiri.
Sawa sawa.
Ama faida aslama almurtaddu, akija kusilimu mtu murtadu, waliyadhu billahi, mtu ambaye alikuwa ni Muislamu akatoka katika Uislamu akaingia katika ukafiri, murtadi huyo akisilimu, wajaba qadau ma fatahu min as-sawm, yampasa kulipa zote zilizomfutu katika saumu fi hali riddatihi, wakati alipokuwa ameritadi vile, inda thalatha, mbele ya wanazuoni watatu wote wasema lazima kuja kulipa zile saumu zile.
Mm. Mm. Naam.
Watatu hao. Wakala Abu Hanifa pia asema la yajibu pia. Abu Hanifa asema basi bwana haipasi pia.
Peke yake huyo.
Wanamuita Abu Hanifa al-Musahil wasema.
Eh.
Imam Shafi wasema ni mushaddid.
Shaddid. Eh.
Abu Hanifa wake mepesi mepesi.
Nyepesi.
Lakini sio mepesi mepesi kutoka kichwani.
Mm.
Ukiangalia hivyo vyenye hoja, kama tumesema tutasoma hii kwa maana Ya wakati wenyewe tu.
Mm. Ndio.
Lakini kwa sababu kwa nini huyu amesema hivi hivi, sio vile alivyosema. Sasa uangalie kwa sababu kadha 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 kadha, na dalili zao ndani ya Qur'ani na ndani ya hadithi, ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, ndani ya Qur'ani, ndani ya hadithi, wote hao, sio kama asema tu hivi.
Mm. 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 Mm.
Bali
Naam.
tumalize kijiji hiki fasuli hiki kidogo hapa. Watafaqu fasuli tena, watafaqu wameafikiana pia wanazuoni wote ala anna sabia alladhi la yutiqu sawma, kwamba mtoto mdogo ambaye hawezi kufunga, walmajnunu almutbiq, na majnunu mwendawazimu ambaye mwendawazimu ule fulizo yule, ghairu mukhatabaini, hawa hawakutubii bihi kufunga.
Mm.
Mtoto mdogo ambaye hawezi kufunga, bado hajaweza hata kufunga, wala hataki kama kufunga huyu.
Mm.
Na majnunu ambaye kwamba sio takatwa jununu, unaona katika dakika wazimu wake mara na wazimu mara mzima, majnunu full yule.
Mm.
Hawa basi wote ghairu mukhatabaini, hawakutubiwi bihi kutubiwa saumu.
Mm.
Lakini naye yumaru bihi sabiyu, aamrishwa kuko kufunga mtoto mdogo lisab'in, akifikia miaka 7 kwanza.
Mm. Mm.
Wayudhrabu, na atapigwa ala tarkihi, juu ya kuacha kufunga la ashri, kwa miaka 10.
Mm. Mm.
Maana lazima ajizoeshe ibada.
Maishi. Mm.
Utakuta haya majitu mengi hayafunga na visingizio tu mzima, amekulia hivyo. Jitu lina miaka 30 halijafunga.
Mm.
Sasa ukweli, yani kazi kweli kweli, aona mauti haya. Kumbe watu wanaofunga watu hakuna mmoja anayegombana chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo apigwa mtoto mdogo, yani katika kuondeko kwamba azoeshwe kwa lazima kwa ajili ya kufunga kama vile ilivyokuwa swala, manake la ashri kwa miaka 10.
Mm. Mm. Mm.
Waqala Abu Hanifa, ama Abu Hanifa asema la yasihu saumu sabii, haisihi saumu mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Mtoto mdogo afunge ya nini bwana huyo? Haisihi kama.
Hanifa si mchezo.
Falau afaqa almajnunu, wasema lau alitopokwa alizinduka yule majnunu yule, asema lam yajibu alayhi qada'u ma fatahu, haipasi juu lake kulipa saumu zilizomfutu inda Abi Hanifa, kwa upande wa Abi Hanifa wa Shafii na Shafii. Waqala Malik, kwamba Imam Malik asema yajibu, inapasa alipe zilizomfutu kwa muda kwa amekuja kuzinduka yule mwenda wazimu.
Mm.
Wa inda Ahmad riwayatani, mbele Ahmad hapo pana riwaya mbili hapa, pana kwamba yapasa au haipasi kulipa.
Mm. Mm.
Allahu akbar.